Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi. Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION, HAS_BILLION. E bwana, tumeipata taarifa mbaya zaidi. Of course ni moja kati ya taarifa za kusikitisha ambazo zimenifikia hivi punde. Mzazi mwenza wa Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz inasemekana yuko kwenye hali mbaya zaidi ya kiafya kutokana na stress nyingi kumjia, na moja kati ya sababu kubwa zaidi inasemekana ni kutokana na namna ambavyo maisha ya Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz anayaendesha. Kwa mjibu wa taarifa ambayo nimeipata bil HAS_BILLION, na ni taarifa ambayo imetoka kwa daktari wa karibu zaidi ambaye ni yule daktari ambaye amekuwa akisimamia zaidi maisha na mfumo mzima wa Zari the Boss Lady, ndiye ambaye ameamua kuripoti na kusema kwamba mteja wake kwa sasa hivi hali siyo nzuri hata kidogo, na inasemekana moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimepelekea haya yote ni kufuatia kipindi kigumu anachokipitia cha ulimwengu wa mahusiano, na hapo ndipo ambapo panampelekea yeye kuweza kuwa kwenye hali ambayo inaweza ikampelekea kuwa katika maisha mabaya zaidi kiafya. E bwana, hiyo ni moja kati ya story ambayo imenifanya na mimi niisogeze karibu zaidi na masikio yako, na hapo ni main point. Lakini kama ungalitamani kuisikia kwa undani zaidi, naomba nikukaribishe tu ndani ya HBTV, na kama ndo kwanza kabisa kututembelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja pia alama kikengere, inabidi ukibonyeza mara moja tu, then HB HAS_BILLION ninaungana na wewe muda sio mrefu kwa ajili ya kukuletea hii habari ikiwa na ujazo kamili kupitia hapa ndani ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutokana na taarifa ambayo imenifikia muda sio mrefu kuhusiana na maisha na uhalisia wa afya ya Zari the Boss Lady, inasemekana kwamba Zarina Hassan yuko kwenye hali mbaya kiafya. Haimaanishi kwamba anaumwa, lakini yuko katika msongo mkubwa zaidi wa mawazo ambao unaweza kumpelekea yeye kuingia katika hali ambayo sio nzuri hata kidogo. Na kwa mjibu wa moja kati ya vitu ambavyo ni vyanzo vya uhakika ambavyo vimezungumza na daktari mkubwa zaidi ambaye amekuwa akihusika zaidi na afya ya Zarina Hassan, anasema kwamba ama chanzo chenyewe kimeandika kwamba, labda naomba nikusomee tu kama ilivyo, then bila HAS_BILLION naweza nikakuletea pia baadhi ya feedback ambazo nimezipata personal kupitia other social media platforms. Ni vile hatuna access ya moja kwa moja kwa Zarina ama Zari the Boss Lady, au sio? Yes, naisogeza kwa namna hii hapa. Kwani unateseka? Ni swali ambalo liliulizwa na moja kati ya watu ambao waliandika kupitia mtandao huo wa kijamii ambao ulifuatilia kwa undani zaidi juu ya maisha ya Zarina Hassan na kufuatilia tetesi ambazo umeandika. Naomba niusome kama ilivyo, then tuungane pamoja kwa namna hiyo hapo, au sio? Yes, iko namna hii hapa mtu wangu. Kwani unateseka? Kufuatia tetesi za mitandaoni kuwa mzazi mwenza wa mwanamuziki wa Bongo Flava, tunamzungumzia Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady yuko kwenye stress. Tena yuko kwenye stress ile mbaya kutokana na upweke kiasi kwamba amekuwa akiamua kupiga alabu ama ulabu kupitiliza, na daktari amemuonya mwanamama huyo juu ya ishu hiyo ya unywaji wa pombe ama ulabu ambao umekuwa ukimathiri kwa kiasi kikubwa zaidi. Na kwa mjibu wa ukurasa wa ubuyu na wabuyu wa mitandao ya kijamii, tena mtandao wa kijamii mkubwa zaidi, Zari ambaye Februari 14 mwaka huu atatimiza mwaka mmoja tangu alipotengana na Diamond Platnumz.
Ama Mondi ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Diamond Platnumz ama Chibu ama Evala vile vile. E bwana, ndivyo ambavyo ameandika. Mimi nasoma kama ilivyo. Like that way. Amesema kuwa Zari amekuwa ni mtu mwenye msongo mkubwa zaidi wa mawazo, huku akiwajibu ovyo watu ambao wamekuwa akiweka maoni kwenye picha zake na katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kwa mfano, mara baada ya kuandika watu wataolewa ama watalewa, ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivijibu. Nadhani pia kuna komenti nyingi ambazo zimekuwa zikisogezwa zaidi kwenye ukurasa mama zaidi wa Zarina Hassan, na amekuwa akiblock watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakimfuata kwenye mtandao wake ule wa kijamii. Na kwa kuendelea kusoma kile ambacho kimeendelea, kimeandikwa hivi. Mfano watolewa ulitolewa mfano kwamba hivi karibuni kuna mtu alimuuliza, hivi Zari, huna mpango wa kutafuta mume mwingine ambaye utazeeka naye? Ambapo katika majibu yake Zarina Hassan aliwaka vibaya mno, akasema kwamba mume wangu sio wa social media, yani mitandao ya kijamii, ni mume wangu sio wetu. Ilidai kuwa majibu hayo yaliashiria kwamba Zari hayuko vizuri hata kidogo, na kwamba pia hawezi akaja kwenye hali ya kawaida kutokana na hali ya maisha ambayo yuko anaendelea nayo kwa sasa hivi. Na kiukweli kabisa ni kwamba hakupendezwa na swali hilo ambalo aliulizwa kana kwamba alikuwa anaubia na huyo mtu, na lilimpelekea yeye kuweza kumaindi, wakati ilikuwa ni swali tu ambalo angeweza kumjibu kistaarabu. Kwa mfano, harudi kwenye ubora, I mean Zari angeweza kumjibu kwa mfano ambao ni wa kawaida kuliko kawaida. Na kwa mjibu wa hiki ambacho kimeendelea kuandika hapa, kama ninavyozidi ukisoma, wameendelea kwa kusema kwamba mitandao hiyo imeeleza kuwa Zari hajawahi kurudi kwenye ubora wake na hajawahi kuwa na amani rohoni toka alipoachana na Diamond Platnumz. Zari amekuwa akionekana ana stress za kufa mtu, na sasa hivi ameamua kujipoza kwa mvinyo mkali, na ilisomeka sehemu ya stori hizo kwenye mitandao ya kijamii, huku akiri kuwa yeye yuko kwenye ulimwengu wa stress kuliko kawaida. Hata hivyo, katika mitandao hiyo hiyo Zari alikiri kuwa yuko kwenye stress kwa mwaka wa 2018 kutokana na kuvunjika kwa penzi lake na Diamond ama Baba T, lakini aliahidi kwamba mnamo mwaka 2019, yani mwaka mpya, basi Zari angeweza kurudi kwenye hali ya kawaida na maisha yakaendelea kuwa fresh zaidi. Na kwa mjibu wa kile ambacho wameendelea kukiandika hapa, wamesema kwamba daktari ameweza kumuonya kufuatia hiyo hali, na mmoja kati ya madaktari maarufu zaidi pia jijini Dar es Salaam ambaye naenda kwa jina la Dr. Godfrey Chale alieleza kuwa amani juu ya madhara yanayoweza kumpata Zari endapo ataendelea kuwa kwenye hiyo hali bali ama kwenye hiyo hali, basi anaweza kujikuta kwamba ni mtu ambaye atakuwa anaenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa tiba ambayo itakuwa inaweza kumsaidia kidogo kwa ajili ya kuweza kusonga mbele na kumwondolea katika mfumo wa msongo wa mawazo ambao unajulikana kama sehemu ya maisha ya kawaida tu kwa binadamu, lakini kwake unaendelea kupitiliza. Mwili pia unaweza ukaitikia hali hii na kiakili pia kimwili, na jambo ambalo linaweza kumfanya aweze kuingia kwenye mfumo mbaya zaidi wa maisha. Hapo ni mwisho wa kunukuu kile ambacho kimeandikwa na huu mtandao wa kijamii, na mimi HAS-BILLION nikabidi nisogeze kama ilivyo. E bwana, hiyo ndiyo hali halisi ya mrembo wangu Zarina Hassani, na ni moja kati ya situation ambazo anazipitia na ni situation ambayo sio nzuri hata kidogo. Hebu sema nami bila HAS-BILLION kwa njia ya comment hapo chini, uniambie unahisi Zari the Boss Lady yuko kwenye vile viwango ambavyo alikuwa navyo kipindi ambacho alikuwa yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano na Diamond Platnumz, ama kwa sasa hivi ametoka kwenye ile lenki ambayo alikuwa nayo kutokana na stress pamoja na matatizo ambayo yapo kulingana na ulimwengu wa mahusiano, na especially jinsi ambavyo tumekuwa tukiona Nasibu Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz akiwa yuko anaendelea kutesa zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi naitwa HB HAS-BILLION wa HBTV, na kama ndo kwanza kabisa ulikuwa umetutembelea ndani ya HBTV, Kwa ajili ya kujipatia habari nyingi zaidi, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeza mara moja, then HB HAS-BILLION. I will be back kwa ajili ya habari nyingine hapo baadaye, au sio? I'm out, have a good day.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.